For the public consumption. Gentleman is here.
Sio kila mmoja anataka kuona rapa na mfanyabiashara DIDDY akiangamia. Kesi ndogo iliyokuwa ikimhusisha rapa huyu dhidi ya aliyekuwa mfanyakazi wake ni yaya watoto wake imefutwa. Aliyekuwa yaya wa msanii huyu amechukua maamuzi ya kutokuendelea na kesi hiyo aliyoifungua mwaka 2022 dhidi ya DIDDY kutokana na kufutwa kwake kazi kinyume cha makubaliano aliyokuwa ameingia hapo awali. Yaya huyu aliyefahamika kwa jina la Raven Warden aliambia mahakama kuwa hana mpango kuendelea na kesi hiyo na kuwa kesi hiyo yote ifutwe tena katika makubaliano ya kisheria kuwa hatuweza kuifungua kwa mara ya pili kumhusu rapa huyo licha yapo mwanzo kumshtaki kwa kumfuta kazi alipoajiriwa tangu mwaka 2018 hadi mwaka 2020. According to Radar Online, shtaka la hapo awali yaya huyo aliajiriwa na DIDDY kwa ajili ya kuangalia watoto wake mapacha aliowapata na marehemu Kim Porter, Jesse James na Darryl ambao wasichana hao kwa sasa wana umri wa miaka 17 kila mmoja baada ya Kim Porter kufariki kwa matatizo ya kiafya mwaka huo 2018 akiwa na umri wa miaka 47. Warden alisema alihamia kwenye mjengo wa kifahari wa DIDDY uliopo Los Angeles ambao hivi karibuni ulivamiwa na maafisa usalama na kuwa mambo yalibadilika baada ya kufanya kazi kwa muda na ilifuatia alipopata ujauzito. Hapo ndipo DIDDY akaamua kumfuta kazi. Warden alieleza kuwa chanzo cha kufutwa kazi kama yaya wa familia ya DIDDY ni yeye kuwa mjamzito, ambapo DIDDY alimwambia kuwa haikuwa sahihi kwa watoto wake mapacha kimalezi na ni mfano mbaya sana kwa watoto wake kuendelea kusimamiwa na mtu ambaye amebeba ujauzito bila ya ndoa. Kwenye shtaka hili, yaya huyu alidai kiasi kikubwa sana cha fedha kama sehemu ya fidia licha kuwa hakikuwekwa wazi, lakini mwakilishi wa rapa huyu alieleza kuwa kesi hiyo haina mashiko yoyote, kwani DIDDY hakuwa amemwajiri kama mfanyakazi muda mrefu sana. Hapana, aliajiriwa yaya huyo kwa muda mfupi tu, na hii ni kutokana kuwa tayari watoto husika ni mapacha hao walianza kujitambua na muda mwingi walikuwa wakishinda shuleni, huku akiongeza kuwa alishuka kiutendaji tangu awe mjamzito. Licha ya yeye huyu kudai ya kwamba alikuwa na ndugu na marehemu Kim Porter, lakini DIDDY alikanusha hilo na kuomba mahakama kupitia timu yake ya mawakili kuwa kesi hiyo ilipaswa kufutwa kwani yeye huyo hakuwa na utendaji mzuri wa kazi yake na hakuwa akiendana na mahitaji ya bosi wake huyo. So hili ndilo ambalo limeweza kuchukua nafasi kwa sasa. Hii hapa ni SnS Management.